Harmonize leo ameingia kwenye headline baada ya kujikuta tukio ambalo limefanyika ni tukio ambalo baadhi ya watu walikuwa hawategemei.
Mm. Aha.
Kama mwana Has_Billion, nakumbuka Harmonize aliweza kumposti na kuandika kabisa na kumtagi vile vile dada yake kipenzi na DiamondPlatnumz, ESMA PLATNUMZ, na kumshukuru baada ya ESMA PLATNUMZ kuweza kushiriki kwenye nyimbo ambayo ilikuwa imetengenezwa na DJ wake anaitwa DJ7.
Kabisa. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Baadaye Harmonize pia akawa ameshirikishwa na wimbo ukawa umeenda sana.
Mm.
Of course kwa mitandao ya kijamii ulikuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zilikuwa zimefanya vizuri.
Mm. Say yes.
Konde aliweza kuandika maneno mengi sana.
Sana.
Today Harmonize amefuta kila kitu kinachomhusu Esma na tumebaki na maswali.
Mm. Mhm.
Ilikuwa ni kick ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Mm.
Niko na Chucks hapa.
Hapo ndo maswali ambayo tunajiuliza mpaka sasa, na Has_Billion hapa inabidi tushirikiane wote kwa pamoja tujue tunafanyaje, kwa sababu nakumbuka story hii pia tulileta hapa hapa siku ya Idi ile, tukawasogezea wasikilizaji wetu na watazamaji wetu hii story, walifurahi sana sana sana.
Yeah, sure. Na nakumbuka watu walifurahia sana baada ya kusikia kwamba Konde na Esma wako pamoja.
Yeah, lakini jana tu ghafla tukaona mbona tena Harmonize pale ameedit kwenye ile caption ambayo alikuwa amefuta kabisa kwamba alikuwa amemtagi pale Esma, amempa minyama yake kwamba rafiki yangu toka kitambo, friendship na nini, best friend.
Amefuta. Yeah, sure. Yeah, nimekuja hapa kusoma ambavyo amevibakisha.
Mm. Mhm.
Amebakisha mistari minne tu.
Mm.
Alikuwa na mistari zaidi ya 10 nadhani.
Nani Harmonize?
Harmonize ambaye alikuwa ameiandika.
Mm. Mm.
Utawasomea ambacho kimebaki hapa ni wapitisha, alafu then utawasomea posti ya mwanzoni.
Mm.
Mwanazbili ni mwanzoni, atasoma Chucks.
Mm.
Nadhani atatupitisha hapa, lakini kwa sasa hivi alichokibakisha ni kwamba amewatakia Waislamu wote duniani kote Eid Mubarak.
Mm. Mhm.
Akasema Eid Mubarak my people, akachia emoji mbili za love, akamtagi DJ7, akasema DJ7 featuring Single Boy tayari imetoka, unaweza ukarinki kwenye bio, na Chopa ndiye mtu ambaye amefanikisha ngoma hiyo kuweza kujitokeza.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mwanzoni sasa ilivyokuwa imepostiwa, nisome hapo kwa mwanzoni ilivyokuwa imepostiwa.
Yep.
Sisi kama watu ambao tumesoma Cuba, hii post mpaka leo bado tunayo, tulipokea pia.
Tulipokea by the way.
Aliandika kwamba Eid Mubarak my people, akaweka pale makopa mawili, akamtagi DJ7, akasema kwamba featuring Single Boy and Esma, hashtag say yes yes out now.
Yeah. Yep.
I didn't want say this but I have to give shout out to the queen. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye bebi, kitendawili, tega, naziona popo mbili macho ni Esma.
Yeah.
Done it, thanks for the pure love and friendship. Chima, God bless you. Aliandika hivyo Harmonize.
Chema.
Hii ni post ya nyuma.
Sasa nimejaribu kusikiliza vizuri wakati unaisoma hii posti, labda niwapitishe tena wana Has_Billion kwenye hili ambalo amelizungumza.
Mm. Mm.
Ukiangalia kilichobaki, amebakisha, nikisoma posti hii ambayo tunayo sasa hivi, alichokibakisha ni kidogo sana.
Mm. Mm. Sana.
Amesema Eid Mubarak my people.
Mm.
Wakati huko alisema Eid Mubarak my people hivyo hivyo, akachia emoji mbili za love, akamtag DJ7 pamoja na kuandika featuring Single Boy.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa kuanzia hapa alipoandika featuring Single Boy and Esma na hashtag say yes, hizi zote zimeondoka.
Mm. Mhm.
Akaja mwishoni kabisa kubakisha hili eneo ambalo la Chopa kwamba ndiye ambaye alikuwa amefanikisha jambo hilo.
Mm. Meneja yake. Mhm.
Maoni ya wadau yanasemaje? Kwa sababu hiyo ni post ambayo imeweza kwenda sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, maoni ya wadau bana, huku wanasema kama mbona kama ipo vile vile. Wengine wanasema watu mnafuatilia sana. Sio mchezo.
Okay.
Ehe. Wewe uko vipi? Wanasemaje watu?
Nimejaribu kuangalia hapa, watu wengi sana wamebakisha zile comment ambazo zilikuwa ni za mwanzoni kabisa.
Mm. Mm.
Hizi comment za kufuta, unajua by the way ni kama hajafuta chochote na hajapost chochote, ame-re-edit kile ambacho kilikuwepo tayari.
Mm. Ameedit.
Kwa hiyo nikijaribu kusoma comment hapa, 99% ni comment zile zile za mwanzoni.
Mm. Mhm. Mm.
Konde, unajua mpaka unakera ndugu yangu. Jamani, Esma tena.
Mm.
Esma dadake na Asake wa Tandale, huyu huyu tunayemfahamu sisi.
Oho.
Inabidi leo Esma akupikie pilau, kajitahidi sana kuimba, aje Konde Gang pale ndugu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuona ni comment zote zile ambazo zinazungumzia mwanzoni.
Ehe, kuna mwingine huyu bwana anaitwa Alembe amekuja akasema kwamba kwa hiyo yeye bila kiki kwa watoto wa kike haendi mjini. Niwekeni ile clip bana ya airport akilialia.
Okay, ameamua kumpiga Konde.
Ameamua kumpiga Konde.
Kuna mtu ambaye amekuja akasema, mbona unapiga mabomu ya nyuklia mzee wangu?
Mhm.
Hili wahurumie, haya mawe unayoachia mfululizo utasababisha maandamano.
Mm.
Ni ushauri tu brother.
Mm. Yeah.
Konde Gang damdamu huyu anaonekana.
Okay.
Ukija kuzungumzia uhalisia wa Esma kutumika, nakumbuka Tulizungumzia hii story mwanzoni, tukasema Esma na Harmonize walikuwa ni marafiki sana mwanzoni, lakini pia linapokuja swala la Esma pamoja na Harmonize kwenye hii posti, mimi na uhakika huenda pia huu ni wimbo ambao ulitengenezwa kitambo sana, ambao Esma kipindi kile yuko na urafiki mzuri na Konde Boy, basi aliingiza hizo verse na baadaye pia zikawa zimetumika.
Mm. Ndio. Sana sana. Wa zamani kidogo.
Sitaki kuamini sana kama wana uadui vile vile, sema labda tu karibu unaweza kuwa umepungua kwa sababu ya biashara zile.
Yeah. Ukaribu pia kwa sababu hayupo sasa hivi, ya ndio.
Kitu gani ambacho nakubali kwa Esma kwa upande wako?
Kwa Esma ambacho nakikubali kwa upande wangu, dada yetu bwana, kwanza huyu ni mpambanaji.
Esma.
Mpambanaji, mfanyabiashara na mbanga zake ambazo zinamfanya anaendelea kuishi mjini licha ya kwamba tunajua ni dada wa kaka Mbanga.
Yeah. Chucks Mbanga ni nini kaka?
Mbanga ni mishemishe.
Unanipoteza ndugu yangu. Ehe.
Pamoja na kuwa kwamba tunajua ni dada wa kaka ambaye amefanikiwa katika nyanja mbalimbali, DiamondPlatnumz, lakini ya kiuchumi na nini, lakini anapambana pia kwa upande wake.
Kiuchumi. Yeah, sure.
Lakini pia dada ambaye yuko flexible, anapenda kujiachia achia sana. Hata nafikiri kwa wale ambao wanamfuatilia video zake za TikTok, ni mtu ambaye anapenda kwenda na wakati, ni mtu wa mitindo.
Esma ndo dada pekee ambaye hafanyi mziki lakini anamiliki gari zinazomilikiwa na wanamuziki.
Sio mchezo. Wakati una mziki hapa wakimiliki tu okay, ningependa kusema hiki lakini sio kwamba kwa ubaya, mtu akimiliki tu ki Brevis tu ni tatizo.
Inakuwa changamoto.
Yaani unapostiwa mpaka matairi.
Inakuwa changamoto.
Ehe.
Esma Platnumz juzi tumeona amenunua Range Rover. Hivyo Range Rover kwa nini watu wengi wanaipenda sana siku hizi?
Nafikiri ni gari ambayo luxury kwanza kwa upande wangu, gari ambayo yani ukikaa una feel comfortable. Gari ambayo unaweza ukatoka nayo hapo ukaenda nayo mpaka mkoa mwingine, yani usifike sehemu ukasema ngoja nifike sijui Morogoro nipumzike, sijui injini ipoe hapa.
Una enjoy kuwa nayo. Ah, ina uwezo wa kupiga ruti ndefu pia.
Yani unaweza ukapiga hapa mpaka Dodoma ukatulia, kwa sababu ni gari ambazo zimeumbwa hivyo. Pia ni gari ambazo zinadumu sana, yani ukiwa nayo ile sio ile kubadilisha badilisha, hii gari nataka nibadilishe, hapana. Ni gari ambazo yani ni strong.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana nahisi watu wengi sana wanazipenda, ni expensive.
Na ni expensive pia.
Ndio maana watu wanazipenda kwa sababu ni strong, expensive, lakini pia ziko vizuri. Yani muundo wake, kwa wale ambao wanapenda magari na ambao wanafuatilia magari vizuri, watakuwa wanajua hili swali, Range sio gari ya kawaida,
Ni moja kati ya gari za kuheshimika pia.
za kifahari pia. Ya.
Kazi yangu mimi mwana Has_Billion na Chucks ni kuendelea kuwaweka karibia na update ambazo tunakuwa tumezipokea.
Yeah.
Of course, baada ya kuweza kuzipokea pia hizi tumelazimika kuzisogeza karibu na nyie, na ninachokiamini ni kwamba bado tuna story nyingi sana za kuendelea kuwasogezea nyie.
Sana.
Hakikisheni tumekuwa ni sehemu ya sisi, mmesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia bila kusahau mitandao yetu ya kijamii. Mimi natumia jina la Has_Billion Chucks,
Yeah, mimi naitwa Chucks Official pale Instagram, utakuwa umetisha sana ukinifollow.
lakini pia msisahau Instagram tunatumia jina la HBTV_Hasbillion pamoja na HB_Hasbillion. Hakikisha unakuwa ni sehemu ya sisi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.